TV3. TV3. Game on.
Tetesi zinazidi kuelezeka, zinazidi kuzungumzika. Vipi kuhusiana na tetesi ambayo inamhusisha Jean Baleke?
Imekuwa tetesi kubwa sana kwa siku ya jana usiku mpaka asubuhi ya leo. Na kwa mujibu wa vyanzo vyangu ambavyo nimejaribu kufuatilia na kwa taarifa ambazo zimenifikia, tayari Jean Baleke ataenda kusaini mkataba wa mwaka mmoja katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni usajili mpya ambao as soon as possible Yanga watamtambulisha kuwa mchezaji wao mpya. Ilikuwa ni tetesi ambayo inazungumzwa kwa muda mrefu. Watu wengi walikuwa wanaamini atarejea Simba kwa sababu yupo katika klabu Al Ittihad ya Libya kwa mkopo akitokea katika klabu yake mama ambayo ni TP Mazembe. Lakini yote kwa yote tukamuona pia Dar es Salaam akihudhuria katika baadhi ya matukio, lakini imani ikawa kubwa kwa upande wa kurejea Simba na si kwa timu nyingine. Lakini imani kurejea kwa Simba ilikuwa kubwa kwa sababu wana Simba bado walikuwa wanampenda hasa kwa upande wa mashabiki. Lakini viongozi wa Simba labda jicho lao walikuwepo kwa upande wa Baleke ambaye msimu uliopita alionekana kuwa bora katika kikosi cha Simba licha ya kutocheza msimu mzima ambao ulimalizika kwa siku za usoni hapo. Kwa hiyo kwa upande wa mchezaji kama mchezaji na kiongozi wake ambaye ni wakala, wamefikia makubaliano mazuri kabisa na uongozi wa Yanga ambao walituma ofa kwa muda mrefu ya kumhitaji Baleke, lakini walikuwa katika majadiliano ya maslahi, majadiliano ya mkataba na ni nini ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Jean Baleke ataenda kujiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja ambao utamalizika Juni 2025.
Baleke ni aina striker ambao Yanga wanamtaka.
Yeah, Baleke ni striker mzuri, si tu Yanga. Baleke anahitajika na timu zote ambazo zinahitaji magoli kutoka kwa striker. Baleke anaweza kukupa, ni muuaji, mimi naweza kumuita muuaji ambaye anaweza kucheza nje ya box na anaweza pia kucheza ndani ya box. Akiwa ndani ya box ni hatari zaidi, akiwa nje ya box utanufaika naye katika ile hali ya mikimbio. Anaweza kumhamisha mlinzi kutoka katika nafasi moja kumpeleka katika nafasi nyingine. Anaweza kuisababisha safu ya ulinzi kuwa na hofu kwa sababu akiwa na mpira anaweza kuuficha na kusubiria wachezaji wenzie waweze kusogea katika sehemu ambazo wanapaswa kuzisogea. Kwa hiyo kwa upande wa uhitaji wa timu yoyote ambayo inahitaji magoli, Baleke anafaa kwa kiwango kikubwa sana. Na ukiangalia mazingira ya Yanga, anahusishwa Dube, anahusishwa fulani, anahusishwa fulani, lakini kwa Baleke akienda kuongezea katika ile jopo la striker kwa upande wa kikosi cha Yanga, mfano Dube akiwepo Kennedy Musonda, akiwepo Mzize, akiwepo na yeye mwenyewe Baleke, Yanga katika eneo la ushambuliaji litakuwa ni balaa lingine ambalo tutaenda kulishuhudia kwa msimu ujao. Ukiondoa striker bado kuna viungo kina Aziz Ki, kina Chama, bado Pacome, bado Max Nzengeli. Nikitazama Yanga eneo la katikati kwenda mbele kutakuwa kwa moto sana.
Tetesi zikawa zinaelezeka kwamba anakwenda kujiunga, lakini hapo umetuthibitishia. Lakini pia hata mara mwisho tunaongea na wakala wake alisema kwamba Baleke yuko Dar es Salaam, lakini yupo kwa ajili ya mitikasi yake mengine zaidi. Lakini inaelezwa kwamba anakwenda kujiunga Yanga. Pengine kama ingekuwa bora zaidi angerudi Simba, pengine kwenda kuendeleza kile ambacho alikibakisha. Ama pengine ingekuwa namna gani zaidi?
Kwa kile kinachoendelea mpaka sasa hivi, Simba kuhusishwa na mastrika wengine tofauti na Baleke, moja kwa moja nakupa picha kwamba uongozi wa Simba, kamati ya Simba ya usajili haina nia au haina mahitaji na Baleke ambaye tayari alishapita katika kikosi chao. Kwa moja kwa moja kabla mchezaji hajaenda kwenye timu fulani, hiyo timu fulani pia inamhitaji. Maana anaweza kuwa mchezaji ana uhitaji kwenda katika hiyo timu, lakini hiyo timu inamhitaji. Hiyo ni swali ambalo lilikuwa gumu kwa upande wa Baleke kujiunga na klabu ya Simba. Kama Simba wangekuwa wanamhitaji Baleke, naamini walikuwa na wepesi zaidi wa kumpata Baleke, kwa sababu ukiangalia hata moyo wa Baleke kwa sura tu ya kumtazama au uelekeo wake, kwa sababu hakuondoka kukupenda, aliondoka kwa mkopo, kuondoka kwenda kwenye timu nyingine. Kwa hiyo mazingira haya anaweza akakupa majibu sahihi ni wapi ambapo Baleke binafsi alikuwa anatamani kuja, lakini hawezi kujilazimisha, ni masuala ya kimkataba. Wakala akubaliane na uongozi wa timu yoyote ndio aende. Kwa hiyo Baleke binafsi amechagua sehemu ambayo walimhitaji ambayo ni Yanga. Kwa hiyo mazingira hayo ni mepesi kwa upande wa wakala na upande pia wa Baleke.
Kutamatisha zaidi, unatazama mafanikio zaidi na kwa upande wake unakwenda kutazama nini hasa? Nafasi itakuwepo zaidi kwa upande wake sababu kuna watu ambao wanahusishwa ikiwemo Prince Dube, yule ni striker, lakini pia hasa kwa nafasi pale Yanga pia pakiwa wapo na wachezaji wazuri zaidi. Tunaona akipata nafasi ya moja kwa moja.
Kwa nafasi Hayo ni masuala ya ufundi na uchaguzi wa kocha Miguel Gamondi, kwa sababu ukiangalia performance ya Baleke, ukiangalia ubora wa Baleke, ukiangalia nafasi ambayo Baleke anacheza, unaweza ukasema kuna shughuli na kuna ushindani. Kwa hiyo hapa ni masuala ya uchaguzi wa mwalimu, lakini ungeniuliza mimi natamani kuwaona wote wawili Baleke pamoja na Dube kama wakitangazwa katika kwenye kikosi cha Yanga kama ni wachezaji wa rasmi wao, natamani wote wangeanza kama double striker, lakini mimi si mwalimu, mimi si kocha wa Yanga, mimi natoa mawazo yangu na mapendekezo yangu ambayo naona ni yana faida.
Wakianza kama double striker, na maana huko nyuma kule utatu pia inabidi uvunjike kidogo.
Utatu unaweza ukaa vile vile kwa sababu kunyuma kutajengwa na wachezaji wanne. Sawa, wachezaji wanne ambao utamuona Ali Gaucho, unaweza ukamwona Pacome, ukamwona Aziz, ukamwona na Max, ukamwona na Chama.
Kama hapo sasa tumuone.
Sasa nitegemea sasa mwalimu ataenda vipi, lakini mwisho wa siku yote kwa yote nikiangalia katika eneo la ufungaji, eneo la washambuliaji, bado Baleke kwa uwezo wake na ubora wake anastahili moja kwa moja kuanza katika kikosi cha kwanza.
TV3, TV3, Game on.